Utakwenda kuongea kwa nje nini masaa yote?
Shakira, punguza hasira basi, sawa? Punguza hasira Shakira jamani. Sasa hasira za nini? Sasa hasira za ndo mtaelewana.
Kashaenda kukudanganya kwa kurubuni kwa shilingi ngapi?
Hapo kunidanganya Shakira.
Isipokuwa
Shemeji ni muelewa mbona. Na majukumu yake kwanza atayatambua tu vizuri.
hivi, hebu mwangalie vizuri. Unamjua vizuri huyo baba? Unamjua vizuri? Hebu niambie, mimi nimekaa naye zaidi ya miaka 2 huyo mwanaume. Unamjua vizuri?
Shakira mimi sasa simjui wala simfahamu sana, lakini anavyoonekana shemeji ni mtu tu ambaye hapendi ukorofi. Na Shakira nikupe siri, wanaume hapendi ugomvi. Sasa hivyo ugomvi unaoleta hapa isitoshe hapa nyumbani kwake na pia na familia yake.
Kayataka.
Sawa basi.
Kayatafuta, mwana kulitafuta mwana kulipata na kalipata safari. Kaingia mtungo vibwengo hapa.
Shakira, mimi nilikuwa naomba tu yani kama ungemsikiliza Zuu hivi, nafikiri nimeongea naye mambo mazuri tu, tutaelewana.
Shakira, twende nyumbani. Na kwanza leo shemeji ataanza kukuhudumia. Na isitoshe leo jioni nitakutumia pesa matumizi. Sawa? Nishaongea naye kila kitu.
Mmeshadanganyana sasa mama mdogo wangu, nikwambie kitu hiki. Asiponihudumia huyu baba, huyu mzigo wa kwako wewe. La hasha uwezi. Nakuja kumbwaga atalia mke wake. Nimemaliza, nataka kuondoka.
Shemeji atakuwa sawa.
Haina neno shemeji. Haina neno shemeji.
Mwangalie vile unataa hiyo mzima. Nimechoka yani wanaume hawa, mimi sina hata mna. Yani Mwaluvanda mimi kitendo alichonifanyia, sintakuja nikamsamehe leo mpaka kesho. Sintakuja kumsamehe kwa kweli. Nimemchoka, nimechoka, nimechoka. Yani kaniacha na mimba, kasababisha nimeacha chuo kwa ajili yake. Yani nimejichokea zangu, nimechoka akili mpaka mwili.
Wewe vumilia tu ndugu yangu. Mungu anashinda miujiza. Wanaume ndivyo walivyo. Watu hawafanani.
Ila kwa Mwaluvanda ise amezidi. Unajifahamu amezidi. Amezidi, mimi nimeshajichokea zangu mama mdogo, nimechoka mimi mwenzio. Yaani kila siku mimi, kila siku mimi. Mwaluvanda ni muhuni. Yaani anavyokuambia mama mdogo ni muhuni aliyeshindikana.
Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja. Kwani bado unampenda Vandi?
Hapana. Ni kwa ajili tu ya mtoto wangu.
Pole sana shoga yangu. Unajua na vitu masese unaopitia. Ila nikwambie kitu, Mungu atakufanyia tu. Unashangaa tu siku anakupuka kupo anakuja kumchukua mwanae na kumhudumia.
Mama mdogo, hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto kwa Mwaluvanda. Mimi nimeshaongea sana, nimelia sana, palipofikia nimesema basi. Mimi nimeshachoka. Palipofika basi. Ni muuni, hakuna ambaye rafiki yangu hajapita naye. Yaani kama mwanamume mchafu, yule ndo mwanaume mchafu kuliko wote Tanzania. Yaani kwa uchafu yule baba anaongoza.
Alafu nimekumbuka kitu. Umtau ndio mtaa anaokaa binti yangu. Hapa hivi.
We, anakaa mtau?
Anakaa hapa Masleti.
We.
Hapa.
Hey. Alafu sijamuona siku nyingi. Sasa sikashakuwa mama hivi.
Ai, kakua. Na mtu anaishi naye.
We. Kwa hiyo karibuni naitwa bibi mwana.
Kweli ya leo makubwa. Hivi haya maneno ninayosikia ni yako huko na unafanya haya mambo au vipi? Kumbe bwana una mtoto huko nje. Mwezalisha mtoto wa watu, umhudumia umhudumii. Hivi hili da Sofia analijua kweli? Huyu mke wako anaoishi naye ndani analijua hilo swala?
Kwani Sofia anajua kama mimi nina mahusiano? Kidogo unavyojua ni bora zaidi kwako. Ukijua kingi itakupoteza. Umeelewa? Alafu nafikiri ungekaa mbali ya mchezo ili alikuhusu. Kwanza sipo kwenye mudi tena. Unaweza ukaondoka.
Wewe nao usiambie ukweli.
Mwasiti anakaa hapo.
Mm.
Hatari. Kwa hiyo ana muda gani toka akae hapa?
Ni muda. Ipo na mtu wake ni muda sana.
Wewe sijamuona muda. Mtambo Mwasiti sijamuona.
Sasa mbona kuna
Mbona hayupo? Sio kuna kufuri hapa. Kwa hiyo ndo anaishi hapa.
anaishi hapa pamoja na mtu wake.
Mbona kajumba kenyewe kadogodogo akaona ishije ishije mwenda. Hiki si kichumba kimoja hiki. Wanaishi kama posto bwana.
Ni kweli. Ndio maisha tu Mungu alompangia. Lakini Mwasiti sio kawaida yake kutoka. Mbona ametoka na ameelekea wapi?
Ah, yule ni binti, inawezekana kwamba amepata kazi. Inawezekana ametoka ameenda kutembea tembea, ameenda sokoni. Ni binti kashakuwa.
Amna. Mwanangu itakuwa kuna kitu anachopitia katika ndoa yake.
Ila ngoja kwanza dada nikuulize. Kwani Mwasiti shule aliacha?
Muda sana.
Sababu ya kuacha shule ni nini?
Hatakuwa na pesa kumuingizia pre form 1. Kwa pia form 1 ya kuingia, kwa akapata mtu wake kaelewana kama moja kwanza maisha.
Ndo tunazoita ndoa za utotoni. Mwasiti ni mdogo sana ujue. Ni mdogo mno. Ameingia kwenye ndoa tena ya utotoni na umri wake bado ni mdogo yule. Hata miaka 18 kafika kweli yule.
Mtu achane hizo habari kwa ndoa za utotoni bana. Ni kwamba mwanangu ana kawaida kabisa ya kutoka hapa. Na ndio maana kabisa jana asubuhi nipigia simu akiwa kabisa na machozi. Lakini kila ninachomuuliza hataki kuniambia. Huyu ana shida.
Naona sasa unaanza kupaniki mpenzi. Usipanic.
Mwanangu.
Usipanic mpenzi, sawa?
Sasa mimi na sasa nimeacha haya mambo, tuendelee mambo yetu ya tulivyoishia.
Wewe, nimekutumia 40,000, unaweza ukaenda. Nitakupigia simu nikiwa niko fresh. Siko sawa.
Una lolote. Acha niende zangu.
No, no, no. Acha niende zangu. Mifupa ka skeleton.
Mke wangu.
Abe.
Mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Vipi?
Safi.
Ah.
Mwenzetu vipi? Hata kuingia ndani mambo yenu kutoka huko moja kwa moja chooni, hata kuingia ndani kunisalimia hakuna.
Wewe acha mke wangu, nilikuwa nimebanwa na kojo. Unajua maana ya kojo? Limenibana kinoma. Kwa hiyo kama kwanza nipite kwanza nikojoe, si upo? Tutakutana. Vipi?
Safi tu.
Yaani hamna siku ambayo nilochoka kama leo, huwezi amini.
Huo uchovu umetokana na nini mpaka useme umechoka?
Nimefanya mazoezi ya sauti leo mke wangu ninavyokuambia. Yaani hapa nasikia njaa sio poa. Kwanza nina njaa mpaka basi. Kichwa chote kinaniuma. Unajua sauti ya kutolea tumboni na sanda moja nazingua. Basi hapa nimechoka kweli kweli, yani vipi?
Haya, pole, ngoja mimi niende chooni kwanza.
Ah, unaenda wapi sasa? Eh?
Nenda chooni ukojoe, nimebana na mkojo.
Sawa, chooni utaenda. Nipe hata pole basi kwanza. Eka ndio eka ndoo kwanza chini.
Sishakwambia pole.
Sawa. Eh? Ndo haraka haraka hivyo. Eti.
Aya, niambie.
Mbona kama hujachangamka leo vipi? Nimekukera?
Haujanikera, niambie. Mara umenistopisha mimi na mkojo umenibana, umenistopisha na kusikiliza.
Sawa. Nipe hata hongera basi mume wako kwa kitu unachokifanya. Eh?
Sasa hiyo hongera nikupe hongera gani kwa mfano?
Sio kama hivyo mke wangu napambania mziki.
Huo mziki wa aina gani usosikika duniani nzima usosikika hata kwenye baa tu hausikiki. Mziki gani huo kila siku unaenda kupambana afu matokeo yenyewe siyaoni? Eh?
Kwani ngoja.
Wewe unavyoona kina Harmonize kina Diamond walianza kurupu tu moja kwa moja mke wangu. Eh? Sio walianza kama mimi. Eti. Walianza kama mimi ndio wamekuja wametoboa.
Sawa, wametoboa lakini hata nini yani ilikuwa walikuwa wanapambana, mziki unaeleweka, yani mziki unasikika hata kwenye mabao, yani wewe muda wote ukija ndani ni kuniimbia tu kuniimbia tu kuniimbia, yani mpaka nimechoka. Nilikwambia basi mume wangu, huo mziki vipi? Mbona hata kujulikana hujulikani? Yani upo upo tu kutwa kwenda kufanya mazoezi, hata kushuti video, hata kurekodi huo mziki hakuna. Sasa kuna nini hapo?
Kwani kuna vitu vinakuja bila mkakati? Eh? Niambie, kuna vitu vinakuja bila kupanga? Kila kitu mipangilio mke wangu. Eh? Mimi ni mipango yangu nishaiweka sawa.
Mipangilio gani?
Sasa hivi natiki. Mimi naamini tutatoboa.
Kutoboa gani huko? Kila siku unanidanganya tu, unakuja ndani unanidanganya, oh mke wangu nitatoboa, nitatoboa, nitatoboa. Hakuna kutoboa wala nini, muda wote upo upo tu. Kwanza yaani unanipa majukumu ya yani tesi mwenyewe tesi siyaelewi. Yaani mimi ndo yani sasa hivi mimi ndo baba mwenye nyumba humu ndani. Yaani kila kitu mimi unanitegemea mimi. Wewe ukitoka hapo tu unaenda zako huko kusio kuimba imba, sio kufanyaje, sikuelewi. Ndani yaani unatoka tu uniachita hela, hata useme mke wangu bwana chukua buku hii, au pengine kama una akiba nyingine ongezea tu, nini tupike pike hapo tule. Lakini wewe ukiamka unanao unaoga unaondoka zako. Hata sikuelewi kabisa. Huo mziki gani? Unatoboa unatoboa.
Kwani unadhani mimi sipendi maisha mazuri? Mwana mwenyewe napenda niishi maisha mazuri. Sio mimi tu, hata wewe mke wangu napenda uishi maisha mazuri.
Eti maisha mazuri, napenda kuishi maisha mazuri. Ungekuwa hata kama niishi maisha mazuri basi ungepambana toka hata kama ndio unapambana kwenye mziki. Lakini baadaye unasema hebu subiri kwanza nifanyaje, nitafute sehemu nyingine ya kufanya kazi. Huku napambania mziki wangu ili mke wangu apate kula. Yaani hapa tulipo tunadaiwa kodi. Chumba nyewe tulichokipanga yani hakuna hata umeme. Yani ni ovyo ovyo, maisha yenyewe ni magumu. Na yani najuta kuolewa na wewe mwanaume. Yani hata ueleweki.
Unamaanisha nini kusema mimi sieleweki?
Ueleweki maana ukitoka umetoka. Unacheza chochote kitu yaani unanifanya mimi nahangaika na yani naaibika huko nje.
Wewe unajua maana mtu ambaye haeleweki? Eh?
Ndio.
Wewe mimi sieleweki.
Ueleweki.
Na unielewi kwa kipi yani ambacho wewe usichonielewa mimi hapa ninachokiongea?
Hicho kila siku unachoniambia unatoboa unatoboa kwenye mziki. Unatoboa nini? Masikio au mdomo? Ambacho kitu hicho kila siku akionekani. Hata kwenye maklabu tu hata kuenda kuimba hakuna. Nini wewe ni muda wote yani mpaka unanikwaza mume wangu. Yaani unanikwaza kabisa, sikuelewi kabisa.
Siseme siku unielewi mke wangu. Sawa, kila kitu kinakuja mdogo mdogo. Na kuhusu masuala ya kodi haya, wewe niachie mimi. Sawa, mimi nitaongea na mama mwenye nyumba, najua tuna save vipi. Sawa. Wewe fungua moyo wako basi kwenye sanaa yangu. Sawa. Wewe ni bless Bwana Mungu mbariki sana mume wangu anapotoka. Sio unavokaa hivyo rafiki yangu unakunja kunja, unadhani hata nikienda kufanya hizo kazi za kawaida, wewe unadhani mimi nitajisikiaje?
Sikia mume wangu. Uvumilivu wangu kwako sio unifanya mimi ndo yani unanitesa. Iko hivi. Uvumilivu na kuvumilia utafika mwisho. Maana mimi mwanamke ndo natakiwa nitunzwe. So wewe ndo nikutunze. Mimi haya mambo sitaki, si umenielewa? Itafika mwisho utaona mimi jeuri, utaona mimi sikuelewa, yani itabadilika kabisa.